Walimu kadhaa wamekamatwa kwenye zogo la kutaka kumtimua katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion katika makao makuu ya chama hicho. Na kwa hivi sasa, mtazamaji, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwafurusha walimu waliokongamana hapo wakitaka mkutano uliopangwa kufanyika uendelee. Mahakama iliweza kusitisha kufanyika kwa mkutano huo. Na kwa hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja Makori Ongechi ambaye amekita kambi katika eneo hilo atujuze mengi zaidi, ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa na ni walimu wangapi wameweza kukamatwa hadi kufikia sasa.
Naam, Lulu Hassan, siwezi jua kwa karibu ni idadi ya walimu wangapi ambao wamekamatwa, lakini wanazidi karibu watano ama zaidi ya watano, wakiwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamesimama hapa nje katika jengo la KNUT wakijaribu kulazimisha njia yao kuingia katika jumba la KNUT. Lulu, ni kwamba suala zima la mzozo ambao umeshuhudiwa katika usimamizi wa chama cha KNUT ambao pia unahusisha tume ya kuajiri walimu nchini TSC ili imeonekana kuchangia ama kusababisha hali ambayo tumeishuhudia hii leo, huku katibu mkuu wa muungano wa KNUT Wilson Sossion akiwa ndiye amekuwa katikati mwa zogo hilo. Utakumbuka kwamba walimu ambao wamefika hapa hii leo wamefika hapa kutokana na kwamba amri ya mahakama ya hapo jana iliweza kuzuia mkutano wowote kufanyika hapa, lakini baadhi ya wanachama wa ile kamati simamizi ya NEC ya katika chama hiki cha KNUT wakasisitiza kwamba wataendelea na mkutano huo. Lakini hivi sasa, na kama ambavyo tumeshuhudia masaa ama saa tofauti ambao kwa takriban saa 6 hivi zilizopita, ni kwamba ni purukushani na makabiliano kati ya maafisa wa polisi pamoja na walimu ambao walifika karibu 50 ama 100 hivi, na ambao walikita kambi hapa wakitaka mkutano ambao ulikuwa uendelee ufanyike. Lakini ambavyo kama ambavyo pia tumearifiwa na ambavyo tumesema hapo awali ni kwamba kuna mkutano ambao unaendelea kwa sasa ambao unahusisha baadhi ya wanachama wale wa NEC katika eneo tofauti ambalo si hapa katika jengo la KNUT. Kwa hivyo Lulu, ni kwamba kwa sasa maafisa wa polisi bado wapo hapa nje na labda kuzuia ama kulenga kuzuia vurugu yoyote ambayo huenda itafanyika. Kwa hivyo labda nyuma yangu kwa mbali tu utaona maafisa wa polisi wakiwa bado wamesimama, wengine wamevaa sare zao za kazi, na wale ambao unaona kwa mbali ni wenye kuvaa nguo ambazo si rasmi. Kwa hivyo wakijaribu labda kuzuia mvutano wowote. Tunaarifiwa kwamba walimu ambao walikuwa hapa awali waliweza kusambaratishwa na kutawanywa kupitia kwa njia ya vitoa machozi na polisi kupiga risasi angani. Lulu, hatujaweza kuarifiwa ni wakati gani mkutano huu ambao tunaarifiwa unaendelea wa wale wanachama wengine utakapokamilika, na iwapo wanachama hao watasonga mbele katika kujaribu kumng'oa mamlakani Wilson Sossion. Lakini ni vyema pia kumkumbusha mtazamaji wetu kwamba Wilson Sossion amesisitiza awali kwamba kutolewa kwake mamlakani katika usimamizi ama kama katibu mkuu wa KNUT lazima kupitie ule mkutano ama kongamano la kila mwaka la walimu wote ambao walipiga kura kumchagua yeye. Kwa hivyo ni swala ambalo bado linaendelea kuzua mambo tofauti, na awali tukifahamishwa kwamba masaibu ya Wilson Sossion yaling'oa nanga wakati ambapo ile tume ya kuajiri walimu nchini TSC ilipotoa jina lake katika rejista ya walimu, na baadhi ya viongozi na wanachama wa KNUT wakahisi kwamba iwapo ameondolewa katika rejista ya walimu basi hastahili kuendelea kuwaongoza kama katibu mkuu wao. Lakini pia awali pia yeye mwenyewe katibu mkuu Wilson Sossion amesema kwamba hatua hiyo ya TSC kumwondoa mamlakani haimnyang'anyi mamlaka yake kama katibu mkuu wa KNUT, akisema kwamba pengine ni kutokana na hali yake ama Azma yake ya kutetea maslahi ya walimu pamoja na kesi tofauti ambazo KNUT imeziwasilisha mahakamani na kushinda ndizo zimesababisha TSC kutaka kumng'oa yeye mamlakani. Kwa hivyo tutasubiri kuendelea, na awali tulikuwa tumezungumza kwamba TSC na KNUT wanatarajiwa kukutana ama kufika mbele ya kamati ya elimu bungeni, lakini tumearifiwa kwamba hawajafika leo. Kwa hivyo ni masuala ambayo tofauti pia yanaendelea kuibuka kuhusiana na swala hili, Lulu, ambayo tunaendelea kufuatilia, ukizingatia kwamba walimu wanafungua shule ama wanafunzi wanafungua shule kwa muhula wa tatu wiki ijayo, na kwamba katika muhula huo kuna mitihani tofauti ikiwa ni pamoja na ile ya KCPE na KCSE. Kwa hivyo shughuli zinafaa kurejea katika hali ya kawaida wiki ijayo, ili wanafunzi ambao wanajiandaa katika mitihani hiyo pia waweze kujitayarisha kikamilifu kutoka sasa hadi labda wiki ijayo, wakati ambapo shughuli hizi zikiendelea kushika kasi, na iwapo wale wanachama tofauti katika kamati simamizi wataamua tena kurejea mazungumzo na kufutilia mbali hali yoyote ya kumng'oa mamlakani Wilson Sossion, basi tutasubiri tuone hali itakavyokuwa, lakini kwa sasa bado tumekita kambi nje ya jumba hili la KNUT ambapo maafisa wa polisi bado wako na labda kutaka kuwazuia walimu wote ambao labda watalazimisha njia yao kuingia katika jumba hili la KNUT. Lulu.
Naam, kwa haraka haraka tu Makori, najua umekuwa ukifuatilia taarifa hii, labda kwa mtazamaji aweze kufahamu, je, ni sababu ipi ambayo TSC iliweza kutoa kuweza kumng'atua Sossion katika orodha yao?
Awali wakati ambapo tukijaribu kuchambua swala ambalo kubwa ambalo TSC ilikuwa imetoa kwa kumtoa Wilson Sossion katika register ya walimu ni kwamba walikuwa wamehisi kwamba labda kuingia kwake kikamilifu katika siasa. Utakumbuka kwamba Wilson Sossion ni mbunge mteule katika chama cha ODM. Kwa hivyo TSC ilihisi kwamba labda katika kile ama cheo chake bungeni na hatua hiyo ya kuchaguliwa kuingia bungeni alikosa kuzingatia pakubwa kutetea maslahi ya walimu na pengine kuingilia kwa pakubwa katika siasa. Kwa hivyo TSC ikahisi kwamba labda hawataweza kuendelea kumsajili Wilson Sossion katika ile sajili ya walimu kutokana na kwamba alikuwa ameingia katika siasa, kwa kimombo tunasema actively, alikuwa amejihusisha na siasa moja kwa moja. Lakini pia kuna masala ya hapa na pale, kama ambavyo nimekuambia Lulu, kulingana na Wilson Sossion, yeye anahisi kwamba kuna baadhi ya viongozi wengine ambao wameshikilia afisi zao katika vyama tofauti vya walimu ikiwa ni pamoja na KUPPET. Utakumbuka kwamba Omboko Milemba ambaye ni mbunge wa Emuhaya ndiye bado mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET na anahisi kwamba analengwa katika njia isiyostahili. Lakini hilo ni kati ya TSC na KNUT kujaribu kuchambua na kuelezea sababu ambazo pia zilichangia pakubwa kumtoa Sossion katika hiyo sajili ya walimu.